Jamii yetu
Ninamulika mama.
Uweze kupata mume na uweze kukaa salama kama vile tulivyokaa. Na wewe pia uwe na nini, uweze kuwa na mibaraka kama vile tuko nayo. Mungu akulinde na kuongoze na uwe msichana mzuri. Sasa amina.
Iko sawa. Iko sawa.
Charity, wewe ni msichana wangu. Ninakupenda, ninajivunia uwepo wako. Usiende kuniaibisha. Tunza mume wako, mpende, kaa kama mwanamke. Umekuwa ukiona vile tunaishi hapa. Wewe na uwe mfano mwema kuliko hata sisi hapa. Mungu akubariki, akubariki na uzao, ndoa yako ibarikiwe.
Uliza tu mzae.
Hatimaye ni leo, ni siku yetu, siku yetu muhimu, harusi yetu, uwepo wenu nyote
kwetu ni kitu,
kwetu ninyi ni ndugu,
leo na kesho.
Harusi maua ng'ari ng'ari wanapendeza,
leo ni furaha, shangwe na furaha.
Harusi maua, tabasamu, suti na shela,
wacha tufurahi, sote tufurahi.
Switi, switi, switi.
Haikuwa rahisi tufike leo hii,
na hapa tulipo
ndio siku yetu muhimu ya harusi.
ipo Switi, switi baby.
Haikuwa rahisi tufike leo hii,
my love, na hapa tulipo
ndio siku yetu muhimu ya harusi.
ipo switi
Sasa nyumba moja, mwili mmoja, kila kitu ni moja, tuwe pamoja, upendo na ongeza, nawe ongeza, heshima na pandisha, tuwe pamoja.
Switi, switi, switi.
Haikuwa rahisi tufike leo hii.
my baby,
Sasa wewe ni mimi, mimi ni wewe, wendo mwandani wangu, rafiki yangu. Sasa wewe ni mimi, mimi ni wewe, wendo mwandani wangu, rafiki yangu.
Na wazazi wameona, wakaturuhusu kwa furaha, wakasema hey,
tumewabariki,
na Mwenyezi Maulana atatubariki, tukazae na tulee
watoto wazuri. Switi, switi, switi.
Haikuwa rahisi tufike leo hii,
na hapa tulipo
ndio siku yetu muhimu ya harusi.
ipo Switi, switi baby.
Haikuwa rahisi tufike leo hii,
my love, na hapa tulipo
ndio siku yetu muhimu ya harusi.
ipo switi
Sasa nyumba moja, mwili mmoja, kila kitu ni moja, tuwe pamoja, upendo na ongeza, nawe ongeza, heshima na pandisha, tuwe pamoja.
Switi, switi, switi.
Haikuwa rahisi tufike leo hii.
Ya ndoa mengi mengi tupande nayo, switi nikuheshimu, uniheshimu, mahaba moto moto yawe ni wimbo kwetu, yawe waridi yakanukie.
Walikuwepo, walitamani, nao watafunga harusi.
Wakaparangana, haikuwezekana.
Kama si Mungu tusingefika hapa na kufurahi hivi.
Na leo ni leo, mambo sasa ni mambo.
Sweetie, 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 hey, sweetie, my baby.
Haikuwa rahisi tufike leo hii, ndiyo siku yetu muhimu ya harusi.
Na hapa tulipo ipo. Sweetie, sweetie, baby, sweetie, my love.
Haikuwa rahisi tufike leo hii,
Na hapa tulipo ipo.
ndiyo siku yetu muhimu ya harusi.
Sweetie,
Sasa nyumba moja, mwili mmoja, kila kitu ni moja, tuwe pamoja, upendo na ongeza, nawe ongeza, heshima na pandisha, tuwe pamoja.
Na tutakumbushana kukaa na Mungu, familia ya Mungu hujaa upendo, wema kwa ndugu wote wa pande zote, tutapendwa na wote, hata na Mungu.
Mahaba moto moto, yawe ni wimbo kwetu, yawe waridi yakanukie.
Walikuwepo, walitamani, nao watafunga harusi.
Wakaparangana, haikuwezekana.
Kama si Mungu tusingefika hapa na kufurahi hivi.
Na leo ni leo, mambo sasa ni mambo.
sweetie, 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 hey, sweetie, my baby.
Haikuwa rahisi tufike leo hii, ndiyo siku yetu muhimu ya harusi.
Na hapa tulipo ipo. Sweetie, sweetie, baby, sweetie, my love.
Haikuwa rahisi tufike leo hii,
Na hapa tulipo
ndiyo siku yetu muhimu ya harusi.
ipo. Sweetie.
Energetic Kids,
Sasa nyumba moja.
Charity na Alex.
Ukikaribia weka ile smile, weka ile smile. Weka ile smile. Vanessa anakungojea pale kwa utaratibu. Twende pole pole tu. Kanyaga.
Pale kupokea Joy. Pale kwa Biblia, Joy is one of the attributes. Anapokelewa pale Michael. Anaitwa Joy Moraa.
Nitakuwa naleta the Pathfinders wenye watakuwa wanaweka kitu ambayo tunaita barricade. Watakuwa wanasimama hapa kisha watakuwa wana Pathfinder kutoka Sino. Hii ni fence ya mbinguni. Marching in style. Alafu pale nyuma atakuwa anafuatwa na the bride. Wazazi wa msichana watakuwa wanaleta msichana wao baada ya Pathfinders kuingia. Thank you so much, thank you so much, my DJ. Thank you so much. Parade, one step backward, one step back. Na tafadhali ukianza kuona bi harusi akiingia, kina mami tunapiga shangwe na nderemo. Na tunapiga makofi wakiingia.
The rose of Sharon and the lily of the valley. I have traveled far and far away, seeking for my ring. Here I found you, my love, my angel. Thy cheers with rose of jewel, umeng'ara wa.
Wapi makofi yake tafadhali?
Thy neck with chains of gold. Come, my love, let's complete the equations. Jaber, ahero na, atoti, wuod.
DJ music please.
Unaona wenye wako kwa dirisha sisi wanaweza shuka tu chini.
Tafadhali wale wenye wako kwa dirisha, tafadhali tunaomba mshuke ili tuweze kupata mwangaza mzuri. Basi tunakaribisha pale Charity akiwa analetwa pale na msichana mdogo ambaye anawaongoza pale akiletwa na wazazi wake. Kina mami, nataka nisikie vigelegele, nataka nisikie vigelegele. Nataka nisikie vigelegele. Hivi basi tunakaribisha bi harusi mwenyewe. Ile pande ingine analetwa pale na Mr. Alex katika siku kuu.
Asante. Be silent now. Who is giving Alex Ogada to enter into holy matrimony with Charity Amolo Simbaoni?
I'm Daniel Ogada.
Thank you. What are we saying? Again, who is giving Charity Simbaoni to enter into a holy matrimony with Alex Ogada?
Ni mimi Wycliffe Simbaoni Amos.
Wazazi mnaweza fika msalimiane. Sasa kuanzia leo hizi si familia mbili tofauti, ni familia moja. Amen.
You can now be seated.
Haya, kila mtu sasa mnaweza pata kuketi.
Allow Alex now to have his better half.
Back to you, Pastor.
Allow Alex be with the better half as they march, as they come. Proceed.
DJ, give me some music. Tukaribishe Alex na Charity.
Sawa kwako.
Tafadhali kina mami, tunatayarisha sauti ya kupigwa shangwe na vigelegele tafadhali. Tutakuwa tunawakaribisha vizuri. Ndugu yangu wa simu, utasonga kidogo ili kameramani apate kupiga picha safi. Wapi makofi yao tafadhali, wapigie makofi. Wanakuja polepole huku wakisemezana maneno ya familia. Harusi tunayo, hatuna? Harusi tunayo, harusi tunayo, na tuko na siku kubwa ya siku ya leo. Bwana na bi harusi wamekwisha kuketi.
Kutazama.
Wago erokamano bende ne chieng' marwa mar oganda mopogore opogore. Wan ka gi jowa moa Sino ma Pastor Brian kelo yo makende e nying Ruoth Yesu.
We thank God wan gi jowa moa Sindo, jo-Sindo, jo-Kolunga, Sindo District, Trading Church, uduto fwauru ane kama. Jomoa Sindo duto fwauru ane, adwa neno bede wakwano, Nyasaye ogwedhu e nying Ruoth Yesu.
Jadi marwako jo-Sino duto.
District coordinator fwane logi.
Bende wamor ni Nyasaye oyie mondo wabed gi wendwa moa Makunga.
Makunga Village, Makunga SDA, wageni wetu kutoka Makunga, wenzetu mpo kweli? Hebu tuone kwa mikono wa watu kutoka Makunga. Elder wa Makunga SDA kama yupo miongoni mwenu atusalimu. Mulembe muno. Mulembe muno. Thank you so much, Elder.
Nyasi ming'ado gi leni wan gi jowa mowuok no Nairobi e kanisa wa Mathare North kendo wamor ni polo oyie mondo olor kodgi e sama kende.
Mathare North kama mpo tuone kwa mikono. Mathare North. Our friends from Mathare North, thank you so much. We have up front Elder John Otondo. Elder John, kindly greet us on behalf of Mathare North.
Bwana Yesu asifiwe. Barikiwe nyote.
Jadi morwako Mathare North e chokruok ma Nyangafuni. Wamor bende ni kama wantie ni wan gi jowa moa machiegni kendo wamor ni nyasini ota gi joma olony kabisa. Our matrons. Matrons mko?
Our matrons, wherever you are, kindly rise up so that we welcome you and recognize you in a special way. You've done a wonderful job. Kindly wave, all of you. Wave back to them. Thank you so much.
Gipango ji mochanore kendo wamor gi the bridal team Ma bende waseneno konyono kendo nyono e nyasi. The bridal team, karibuni sana.
Bridal team tutakaribisha kwa njia ya kipekee wenzetu kutoka Makunga, yani the maidens na wale wote ambao walikuwa kwa upande wa bride, tafadhali mpunge mikono. Kindly wave the maidens.
Jadi marwakogi.
Thank you. Tunao servants kutoka the groom side, tafadhali mpunge mikono pia. Dakufwane gi jokama. Amen.
Arus nitie koso onge? Nitie koso onge? Wagone Nyasaye erokamano.
Nyasaye oyie mondo wabed e chokruogni gi First Elder ma kanisa Rading, Rading SDA Church Sino District, kama nyathiwa Alex Odhiambo Ogada leme, Elder ma Rading gi Jokristo ma Rading nitie. Nyime kae wan gi Elder David Mbuya, Elder e lo kanisa Rading duto moswane. Bende yo makende ahinya Nyasaye oyie wan e chokruogni gi lay representative Mawire Block. Lay representative Mawire Block en achiel kuom jochung' e committee mar Southern Kenya Lakefield, en bende en Jakristo kendo jakwath Marading, Elder Trizo Uma chungane ifwanwa.
Amen. Wamor mar bedo gowadwa kendo deacon mar kanisani, owadwa Piyo. Ng'wono mar Nyasaye oseyie mondo orwakwa ayanga, jadi marwako e chokruok kendo koro wakete ayanga kuom mosowa nying Ruoth Yesu.
Kumor kendo mor wach ni amen.
Wangapi wanamkaribisha? Asante sana kwa unyenyekevu na kwa upole mwingi. Wakele nyimu jatich Nyasaye madhi timo migawo makende, ok en ng'ato to en achiel kuomwa ma bende jatendwa ma polo oyie mondo obed e nyasini kaka ogai. Brian, tafsiri tafadhali.
Asante, we bring to you in a special way the special minister who is also going to officiate this wedding. He is not just a servant, but he is also a leader in this field. He comes to us today as the officiating minister.
Ok en ng'ato to en Pastor Daniel Otieno Odek.
He is none other than Pastor Daniel Otieno Odek. How many welcome the officiating minister?
Jadi marwako jatich Nyasaye gi bat ariyo, wago erokamano. Wakawo ng'wono mar Pastor Ng'wok, ma is the hosting pastor, kaluwore gi weche ma ok nyal geng'o ok ni kodwa, wadhi nyime.
We bring the apologies of Pastor Dan Mwok, who is the hosting pastor. Because of unavoidable circumstances, he could not make it here, but we, in a special way, recognize his presence.
Thank you so much. Wago erokamano ni e dierwa ka wan gi jowa mowuok kuonde mopogore opogore kendo mana kaka yor wich wil. Wakelo e nyimu jago mowuoknwa Airport SDA Church
We bring representatives from Airport SDA Church all the way from Mombasa.
from Mombasa. Yes, Airport, where are you?
Airport, kama mpo tafadhali, kwa Kiswahili, hebu msimame na mtupungie mikono. In Swahili, kindly wave in Swahili, wave back to them. Thank you so much, friends from Mombasa.
Tunaye mchungaji kutoka Mumias, naye asimame na tusalimu.
Wan gi jatich Nyasaye moa Mumias, kindly simama utusalimu. Mtumishi wa Bwana kutoka Mumias.
Mchungaji, tafadhali, mahali uko. Oh, asante sana.
Thank you.
Wangapi wanamkaribisha? Asante sana, mjisikie huru.
We move to the next program. Wadonjo e migawo mar chako ayanga gi wer. Wabiro chung' malo waduto gi wer namba 278 e wende Nyasaye. Wer namba 184.
Kwa Kiswahili.
Tutasimama kwa wimbo nambari 184 kwenye nyimbo za Kristo in the SDA hymn song number 652, Love at Home.
Kiongozi wa wimbo tafadhali.
Chorister, peana shepherdess mmoja pale.
Vitu vyote.
Vitu vyote ni sawa. Tuanze. Vitu vyote ni sawa.
From Makunga
An bende adatime piyo mondo agony jowa madok Makunga.
because they are going far away.
Nikech Makunga ochwalore.
It's very far indeed.
Ochwalore adier.
Thank you, fellow pastors.
Ero uru kamano jonabi wetena.
On my behalf, allow me recognize them very fast.
E loya yie mondo akelgi mapiyo.
We have Pastor David Oyala, one of our pastors within Southern Kenya Lake Field.
Wan gi Pastor David Oyala, achiel kuom jodolo ma Southern Kenya Lake.
Actually, when Alex was still in Italy,
Ka Alex pod ne ni Italy,
he began the journey of doing the counseling.
en ema nochako wuoth mar wuoyo kodgi.
And then he made a referral to my office and handed over this family to me.
Basto nochwalogi e ofisa, basto oketogi e lweta.
For about 2 months, I've been counseling them and we've really blended well.
Kuom maromo dweche 2 kama asewuoyo kodgi, wasechwak maber.
How many are welcoming Pastor David Oyala?
Ji adi marwako jadolo David Oyala?
He is the pastor of Oyugis Riverside District.
En e pastor Moyugis Riverside District.
Wave to them, Pastor.
Fwane jadolo.
Amen. We also have Pastor Brian Obunga.
Bende wan gi Pastor Brian Obunga.
Pastor Brian Obunga is the pastor of Sino District.
Pastor Brian Obunga e pastor Masino District.
Actually, this journey began from his side.
Yo ayanga e yo wuodhni nochakore e lwete.
But because in Adventist Church, we are a structured church where everything is done protocolly,
Nikech kanisa mar Adwen ochan gik moko e chenro maber.
made a referral to Pastor David.
Nochwalo gi ne Pastor David.
And then David also, because things are doing protocolly,
Bende David nikech gik moko itimo gi chenro, nochwalo gi ne an.
did this to me. And that is why I'm here.
Emomiyo an ka.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pastor is here with the family.
Pastor ni ka kod ode.
Sister Brenda, kindly rise.
Nyaminwa Brenda ni malo.
Wave on behalf of Pastor.
Fwaye lo pastor.
Amen.
Amen.
We are hosted by Pastor Dan Mwok,
Orwakwa ka gi Pastor Dan Muok, ma jaode ni kodwa ka.
whose spouse is here. Min Jadolo. Chungi fuanwa nyinge Yesu.
Shepherdess, wave to us.
Thank you.
Asante.
Allow me also recognize that I have a family,
Niruhusu pia nitambue kwamba ninayo familia, na hii familia
and this family, this is my own family now.
ni familia ya mchungaji mwenyewe.
My wife is here, and all my children, they are all here.
Bibi yake yuko hapa pamoja na watoto wake wote. Wote wako hapa.
Actually, Ezra, my firstborn, told me
Ezron ambaye ni kifungua mimba alimwambia
that, Baba, I want to be with you up front there, him and Ted,
kwamba baba, leo nitahitaji kuwa na wewe kule mbele kwenye jukwaa,
because I want to see everything and how you are doing it.
kwa sababu nataka kuona kila kitu na jinsi uifanyavyo,
Because soon I'll also be on the pulpit.
kwa sababu hivi karibuni nitakuwa kwenye jukwaa pia.
Warwako gi gin ema gibedo ji ariyo go.
Tunawakaribisha, wao ndio wako hapa mbele wawili.
Ezra wave.
Ezron fwa.
Amen.
Amen.
Gracia Peace is also there and the mother.
Gracia Peace na mamake pia wako pale.
My better half kindly wave.
Kindly.
I think I'm now good to go.
Asante, sasa tuna fursa ya kuendelea.
But allow me recognize this dear families.
Niruhusu pia niwatambue familia hawa wazuri.
I had promised that my sermonette will not exceed 11 minutes.
Nilishaahidi kwamba sermon haitapita dakika 11.
I'm thanking Mr. Daniel Odhiambo Gada
Ninamshukuru mzee Daniel Odhiambo Gada
and Sister Joyce Odhiambo
na mama Joyce Odhiambo
for taking care of our son Alex.
kwa kumlea kijana wetu Alex.
Not for you to take care of a young man like this,
Umejua kumkuza kijana kama huyu
to this far where you people brought him.
hadi umbali huu ambao umemleta.
We must recognize you and tell you thank you.
Lazima tuwatambue na tuwaambie asanteni.
Would you kindly rise and wave?
Tafadhali msimame ili mpunge mikono.
These are now the parents of Brother Alex.
Hawa ndiye wazazi wa ndugu yetu Alex.
We honor you. God bless you.
Tunawashukuru, Mungu awabariki.
Allow me also recognize the presence of Mr. Wycliffe Amos Simbaoni
Niruhusu pia niwaletee mzee Wycliffe Amos Simbaoni
and Dada Caroline Nazala.
na dada Caroline Nazala.
These parents also did so much on their daughter.
Wazazi hawa pia walifanya mengi sana kwa msichana wao.
And as a minister, I want to recognize you and say, may God bless you
Na kama mchungaji nataka kusema Mungu awabariki
for doing this great work of caring and nurturing a good and a wonderful lady.
kwa kufanya kazi hii nzuri, kumkuza msichana mrembo kama huyu.
We thank God for you.
Mungu awabariki.
Kindly, parents, rise so that you wave to the congregation.
Tafadhali wazazi simama mtusalimu.
Amen. Wave to them. Amen.
God bless you.
Mungu awabariki.
Now, without wasting time, our lay representative had been recognized.
Bila kupoteza wakati, lay representative wetu alikwisha tambuliwa, lakini kwa niaba yangu Teresa, jihisi huru.
But on my behalf, Sister Teresa, feel most welcome. Amen.
Asante.
We are with her in the committee at the field headquarters.
Tuko naye kwenye kamiti ya field.
Allow me now preach for around 11 minutes
Niruhusu nihubiri kwa dakika 11 ili nitambue ndoa hii.
so that I declare this marriage. If you are to write the topic or the title of my sermonette,
Kama una mada ya kuandika ya mahubiri yangu,
how to make your home to be a little heaven down here on earth.
jinsi ya kufanya familia yako iwe mbingu ndogo humu duniani.
I'll not preach much anyway about this because I've taken a number of lectures
Sitachukua muda mwingi kuhubiri kuhusu hii kwa sababu nimekuwa nao na vikao.
and counseling sessions with our two, I mean with my brother and my sister Charity.
Tumekuwa na vikao vingi na dada yetu Charity na ndugu yetu Alex.
Actually, my brother Alex, as he was still in Italy,
Kama Alex bado alikuwa kule Italia,
you may wonder how I was doing it. You know, these people are learned. We were on air 24/7.
unaweza shangaa tulifanya jinsi gani. Hawa watu ni wasomi, tulikuwa tunafanya mtandaoni na kila kitu kulimaliza mtandaoni.
And everything we did online. Just imagine.
Fikiria tu.
So for today, I will not take much time.
Kwa leo sitachukua wakati mwingi,
But allow me say and tell all of us
lakini niruhusu niambie sote
that happy and good marriages
kwamba ndoa ambayo ina furaha
do not begin by getting a right partner.
haianzi tu kwa kumtambua mchumba anayehitajika.
Most people have had imaginations
Watu wengi wamekuwa na fikira
that good marriages and happy marriages begins by finding the right partner.
kwamba ndoa nzuri huanza kwa kutambua mchumba anayehitajika.
In my observation as a pastor and one who is also experienced and married,
Kwa mtazamo wangu kama mchungaji na ambaye amechukua fursa kwenye ndoa,
good marriages begin by being the right person.
ndoa nzuri huanza kwa kuwa wewe kuanza kuwa mtu mzuri.
You don't need to go and hunt for a good lady.
Huhitaji kwenda kutafuta mchumba mzuri,
You don't need to go and hunt for a good man.
huhitaji kutafuta mwanamume mzuri.
Be the Mr. Right first, and then the family will be right.
Kwanza kuwa wewe mtu mzuri, alafu familia itakuwa nzuri.
Be the Madam Right and everything will be right.
Kuwa Madam Right na kila kitu kitakuwa vyema.
Also, allow me tell you this, fellow brothers and sisters, that we can make our families or our homes to be little heaven here on earth.
Niruhusu pia niwaambieni kwamba tunaweza fanya familia zetu ziwe mbingu ndogo humu duniani
Only if we follow a few steps in life which are very important,
tukifuata mbinu zingine duniani ambazo ni za muhimu,
or if we put certain three things into consideration.
ama tukifuata vitu vitatu ambavyo zinazingatiwa.
I know my brother Steve,
Anajua ndugu yetu Steve
who is the best couple, the best man, and my sister Casey, have been also talking and addressing the two.
ambaye ni best man, na dada yetu Casey wamekuwa wakizungumza na hawa wawili pia.
But then I'm also not only addressing the two today.
Lakini leo sizungumzi na hawa wawili tu.
You may pick these points and then go back with them at home.
Unaweza chukua pointi hizi alafu uende nazo nyumbani.
The first thing that is most important about making your home a little heaven here on earth
Cha kwanza cha kuweka familia yako iwe mbingu ndogo humu duniani
is that make communication a priority.
ni kwamba weka mazungumzo iwe mstari mbele.
Communication.
Mazungumzo.
Just as blood is important to the body
Jinsi damu hii inahitajika mwilini
and oil important to the engine,
na pia mafuta inahitajika kwenye engine.
that is how communication will then be very important in any of the marriages around.
Ndivyo mawasiliano pia ni muhimu katika ndoa yoyote.
So today I counsel all of us
Sasa leo ninawaambia, ninashauri sisi sote kama mshauri wa ndoa
as a marriage counselor that be observant about being and observing right communication methods.
kwamba tutazame jinsi ya mawasiliano mema katika familia zetu.
The only right thing that you need to know about communication methods are
Vitu ambavyo inahitajika kujua kwenye mawasiliano ni
in the book of Ephesians chapter 4 verse 15.
kwenye kitabu cha Waefeso 4:15.
You may read in your own version.
Unaweza soma kwenye tafsiri yako.
I'll also check in from my side.
Nitaisoma pia kwenye tafsiri yangu.
But if I get a reader from the congregation, I'll even be more happier.
Ningepata msomaji kutoka kwenye umati ningefurahia.
Pastor David, if you have it, kindly read it in our hearing.
Pastor David, ukiipata tusomee tafadhali tukisikiza.
Ephesians chapter 4 verse 15. I have it already. Allow me read it.
Waefeso 4:15.
But the Bible says you can read it in your own language or in your own version.
Isomo e loko ma in godo.
But speaking the truth in love
Kiwacho adieri gi hera,
may grow up in all things into him who is the head, Christ.
mondo wadongie ka wawuotho e hera, mondo wadongi weche duto ma en Kristo.
So we may have the truth on our sides,
Wanyalo bedo gadiera kuonde duto,
but I counsel today that when speaking about any truth,
lakini nawashauri leo kwamba tuzungumzapo kuhusu ukweli,
be very careful and cautious on how you put your truth that you have today.
kuwa makini jinsi uelezavyo ukweli ambao unao.
You know, sometimes we find ourselves condemn one another,
Umejua wakati mwingine tunahukumu wenzetu
thinking that we are righteous enough to condemn.
tukidhani sisi tu safi sana.
Any truth that you may be having,
Ukweli wowote ambao uko nao,
speak it in love.
izungumze kwa upendo.
Next,
Ya pili,
talk wisely.
zungumza kwa uwerevu.
This is a counsel to all of us.
Hii ni ushauri kwetu sisi sote.
Anything that you speak to your neighbor, be it your wife or your husband, be wise.
Chochote uambiacho jirani, awe mkeo ama mmeo, uwe na uwerevu.
Don't speak much.
Usizungumze kupita kiasi.
God granted us, and this was somehow psychological from God.
Mungu alitupa hii kama kitu ambacho kiko kwenye akili.
He gave men and women two ears and one mouth.
Alitupa sisi sote masikio mawili na mdomo mmoja.
I counsel today, fellow men and women,
Na washauri leo wanaume na wake,
listen more than you speak,
sikiza zaidi uzungumzavyo,
and you will excel and really excel in your family life.
na familia yako itakuwa imara.
Second key and second point
Jambo la pili
on communication.
kuhusu mawasiliano,
Try to always listen actively,
sikiza, uwe msikivu kabisa,
for it is biblical to listen actively.
kwa kuwa Biblia inatushauri tuwe wasikivu.
In the book of James chapter 1 verse 19,
Kwenye kitabu cha Yakobo 1:19
the Bible counsels that we listen actively.
Biblia inatushauri tuwe wasikivu.
Don't be Madam and Mrs. I know it all.
Usiwe mtu ambaye anajua kila kitu.
Occasionally you can just but sit and listen.
Wakati mwingine waweza kaa nyuma na usikize.
And by listening, you will be happy and happy in your family.
Kwa kusikiza utakuwa na furaha zaidi.
The second key or the second point,
Point ya pili,
altruism.
altruism.
You know, when we talk of altruism,
Akizungumzia altruism
it's all about putting your spouse first.
ni kumweka mchumba wako mbele.
So this afternoon, I counsel all of us
Sasa leo hii na washauri sote
to put our spouses first.
tuwe tukiweka wachumba wetu kwanza.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
If I am with my wife, Faith,
Kama tuko na mke wangu Faith, jinsi alivyo pale,
like she is there, I need to put her first,
anahitaji kumweka kwanza na yeye amweke kwanza.
and then she puts me first. I tell you, families will be happy.
Ninawaambia familia zitakuwa na furaha.
Alex, try it.
Alex, jaribu.
Utafaulu.
You will excel.
Elders,
Jokwede, temeuru.
try it. Sisters, try it.
Nyimine, temeuru.
You will succeed.
Ubiro dhi maber.
Put your spouse first, and you will succeed.
Weka mchumba wako kwanza na utafuzu.
Then the last point is all about, oh, second last point.
Ile ambayo ni ya tatu
Love triangle.
ni
Love triangle.
triangle mar hera.
Hallelujah.
Triangle ya mapenzi.
You know, and I love that.
Na ninaipenda hiyo.
The love triangle.
Triangle ya mapenzi.
Now, when I talk about love triangle, you may be wondering that what is Pastor Deck bringing today?
Nikizungumzia triangle ya mapenzi mnaweza shangaa kwamba Pastor Deka anazungumzia nini.
Read for yourself in the book of Psalms chapter 127.
Jisomee peke yako kwenye kitabu cha Zaburi 127.
But because I want us to get a glimpse of this chapter,
Na lakini nahitaji tupate kitu kwenye fursa fungu hili.
the Bible says that unless the Lord builds the house,
Biblia inasema isipokuwa Mungu aijenga nyumba,
they labor in vain who built it.
waifanya kazi bure wao waijengao.
And I re-echo it again.
Na ninairudia,
Unless the Lord builds the house,
Kama si Mungu mwenyewe amejenga nyumba.
Alex, if it is not the Lord
Alex, kama si Mungu
who will build you and my sister Charity,
ndiye atawajenga wewe na dada yetu Charity.
they labor in vain, counselors like Pastor Dave.
Wanafanya kazi ya bure, washauri kama Pastor Dave.
Let God be the builder of your house.
Mruhusu Mungu awe mjenzi wa nyumba yenu.
In other words, if I am to interpret it wisely again, make a referral in the book of Ecclesiastes chapter 4 verse 9.
Kwa njia nyingine, kama ninaweza ileta na maarifa tena, usome kwenye kitabu cha Ecclesiastes Mhubiri 4:9.
The Bible says that two are better than one.
Biblia inasema wawili ni heri kuliko mmoja.
Anuoyo kendo.
Narudia,
Two are better than one.
heri wawili kuliko mmoja.
In verse 11 of the same chapter, a threefold cord is not easily broken.
Kwenye mstari wa 11, ni tol mokadi nyadidek ok nyal tur.
Allow me now be here because I'm almost declaring.
Niruhusu nije huku kwa sababu niko karibu kusema.
Now you may rise, my sister Charity.
Sasa mnaweza simama, dada yetu Charity.
No, these are my great friends. Hallelujah.
Hawa ni marafiki zangu sana.
We've been dialoguing with them.
Tumekuwa tukijadiliana nao.
The Bible says that unless the Lord builds you,
Biblia inasema kama isipokuwa Mungu ndiye amewajenga, wanafanya kazi bure.
they labor in vain. People of Makunga will labor in vain if the Lord will not be in to build them.
Watu wa Makunga watafanya kazi bure kama si Mungu hatakuwa kati yenu ili awajenge.
The people of Sino will labor in vain if you will not be, I mean, if the Lord will not be there for them.
Watu wa Kolunga na Sino watafanya kazi bure kama Mungu hatakuwa ajili ya wajenge.
That is why in Ecclesiastes chapter 4 verse 9, the Bible declares this, that two are better than one.
Ndio maana kwenye kitabu cha Mhubiri 4:9 Biblia inasema kwamba wawili heri wawili kuliko mmoja.
Two.
Wawili.
Allow me now synthesize and look at this verse critically.
Sasa niruhusu niwaleteeni fungu hili vyema.
When Alex is alone, it's good to be alone.
Alex anapokuwa peke yake, ni mzuri kuwa peke yako.
When Charity is alone, it's good to be single.
Charity naye akiwa peke yake, ni vema kuwa peke yako.
In superlative, if you studied some English in class 3,
Kama ulisoma Kiingereza kwenye kidarasa la 3,
I remember my English teacher taught us something that two are better. One is,
zungumza nami, mlienda shuleni.
if two are better, one is No, if two are better, then one is So it is good to be single.
Good. good. Sasa ni vema kuwa peke yako, kwa kuwa utajiruhusu, utakuwa na huru ya kila kitu.
Because everything you will be enjoying alone. You will not be under any obligation of any individual.
Hautakuwa chini ya kazi ya mtu yeyote.
But the Bible continues to say
Lakini Biblia inazungumza zaidi ikisema kwamba mtu akiwa peke yake,
that if one is good, then to be two are better.
kwani heri kuwa wawili.
Hallelujah.
Amen.
Because if they labor together, more fruits will be achieved.
Nikech ka gitiyo kanyakla, olemo magidhi chopi.
But in verse 11, the same chapter says, a threefold cord, a love triangle,
To e wes 11, wesno wacho niya, ni tol mokadi nyadidek, hera mobedo e triangle ok nyal kethi mayot.
is not easily broken. I know.
Nirudie.
Tol mokadidi. If you read your own Bible, the Bible is very clear about that.
Soma fungu yako wenyewe. Biblia inasema hiyo kwa wazi.
So Alex and Charity plus God.
Sasa Alex na Charity pamoja na Mungu.
So God makes the third cord.
Mungu ndiye kamba ya tatu.
So if one is good,
Kama mmoja akiwa mzuri, au wawili ni heri, Sasa tatu ni vema zaidi.
two are better, three is best. Koro fwana koro ya
Sasa hebu nimpungieni mikono.
Anuoyo.
Narudia.
Anahero yalo science kachung' e altar.
I like preaching science at times.
No, sometimes we enjoy drinking milk always.
Seche moko wawinjo ka chak mit madho kabisa.
But occasionally, I just love giving Christians bones.
To seche moko ahero chiwo choke.
Anuoyo.
I repeat.
One is good.
Moja ni vema.
Two are better.
Wawili heri.
But when God comes in into this marriage,
Lakini Mungu anapokuja kwenye ndoa hii, Hiyo ndio triangle ya mapenzi.
that is the love triangle. It will be best.
Itakuwa vema zaidi.
I beseech you today that may God be the third party,
Ninawasihi leo kwamba mruhusini Mungu awe mtu wa tatu, ili ndoa hii ile iwe vema zaidi.
that this marriage can be best. I pray even for you and pray for me today
Nawaombea na ninajiombea
that God may be in all families,
kwamba Mungu awe kwenye familia zote,
that little heavens may be found here,
ili mbingu ndogo zipatikane humu duniani.
And may God bless us in Jesus' name.
Na Mungu awabariki katika jina la Yesu.
Atieko yale nying Yesu.
Nimemaliza mahubiri kwa jina la Yesu.
Just continue standing.
Zidini kusimama.
I'm now declaring it.
Sasa ninaileta wazi.
Brother Alex, confirm if this is the Charity whom you've been eyeing for.
Alex, yangane ma kama e Charity.
And then you will give him the mic
Udhi miye mic mondo nyiswa
to tell us if truly this is the Charity.
Kama e Charity adier.
Actually, I also know Charity because
An be ang'eye nikech nanene ndalo moko.
Aha, good. Wa, wa, wa. Aha. Maybe this is Rael.
Samoro ma Rael.
Let us wait as he confirms to us.
Winj ane kowacho.
Alex, is this the one?
Alex, ma en.
She is Charity Amolo Sibaoni.
Wow. After confirming that,
Kiseyange,
then we want to now take some oath.
Koro wadwa kawo singo moko.
I will request that a mic be given to Alex first. Somebody can hold the mic. Agombo mondo mako loki gi Dholuo nikech ute adwaro nyien keny magu koso? Hallelujah. Yes, ibiro loko nago kawacho Kiingereza.
Okay.
Keto ne machiegni, Brother Steve. Yes. You can hold your hands.
Nyamako lwetu.
Yes, hold it. Thank you. Thank you. I,
I,
I, Alex Ogada Odhiambo,
before God and in the presence of these witnesses,
E nyim Nyasaye kendo e nyim joneno,
before God and in the presence of these witnesses,
Ma wabiro somo gi Kiingereza.
Okay.
Hallelujah. Before God and the presence of these witnesses,
Before God and in the presence of these witnesses, take you, Charity Amolo Sibaoni,
take you, Charity, to be my wedded wife,
to be my wedded wife,
live together after God's ordinance,
to live together after God's ordinance,
in the sacred estate of matrimony.
In the sacred estate of matrimony.
I promise to love you, to comfort you, to honor you, and to cherish you in sickness and in health, in prosperity or adversity, and forsaking all other women,
I promise to love you, to comfort you, to honor you, and to cherish you in sickness, in health, in prosperity, or adversity, and forsaking all other women,
keep only unto you,
and keep only unto you,
so long as we both shall live.
So long as both shall live.
Can we all say amen? Ok awinjo sigalagala. Amen. I, Charity,
I, Charity Amolo Sibaoni,
before God and in the presence of these witnesses,
before God and in the presence of all these witnesses, take you, Alex Ogada Odhiambo,
take you to be my wedded husband,
to be my wedded husband,
to live together after God's ordinance,
to live together after God's ordinance,
in the sacred estate of matrimony.
In the sacred estate of matrimony.
I promise to love you, to comfort you, to honor you, and to cherish you in sickness and in health, in prosperity or adversity, and forsaking all others,
I promise to love you, to comfort you, to honor you, and to cherish you in sickness and in health, in prosperity or adversity, and forsaking all others,
all other men,
all other men,
keep only unto you,
keep only unto you,
so long as we both shall live.
so long as we both shall live.
Unasema nini? For this one, you will do the translation. For as much as
Alex and Charity have consented to be joined together in a holy wedlock,
Ni wira Alex gi Charity oyie mondo oriwgi e keny maler,
and have witnessed the same before God and this company of believers who are at Agoro Sare SDA Church.
kendo oyie mondo otim mae e nyim Nyasaye kaachiel gi joneno mopong'o kanisa Agoro Sare,
And thereto have given and pledged their troth,
kendo giyie mondo mi gibed kanyakla
each to the other, and have declared the same by joining hands.
moro ni machielo, kendo giyango mano ka giriwo lwetgi.
I, Pastor Daniel Otieno Odek,
An jadolo Daniel Otieno Odek,
a minister of the gospel in Seventh-day Adventist Church,
jayalo mar Injili e kanisa mar Seventh Day Adventist,
and by the authority of the law of the legal jurisdiction in Marriage Act 2014,
kaachiel gi chik mar marriage mar 2014,
do pronounce that they are now husband and wife.
wacho ayanga ni koro gin gi chwo gi dhako.
What God hath joined together,
Gima Nyasaye oriwo kanyakla
let no man put asunder.
kik ng'ato pogi.
I have given him,
Nishakupa yeye,
that will make another declaration,
lakini nitafanya utangulizi mwingine tena, lakini lazima niwaombee kwanza.
but I must pray for them first. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ministers of the gospel, kindly.
Wachungaji tafadhali.
Hakuna kuacha hiyo mkono sasa. Haya, wachungaji. Shall we humble ourselves for prayers? Everlasting Father, in the mighty name of Jesus, Lord, I want to thank you, and indeed I want to adore you, Lord, for doing this great miracle. The miracle of joining the two, that they may no longer be two, but one in you. Lord, it's my prayer this afternoon that may you be a great blessing to Brother Alex Odhiambo and my sister Charity Amolo. Lord, as they come together to form a family unit, I now beseech, Lord, and appeal and request that may you now be their Alpha and Omega in this marriage. Lord, I pray this afternoon that may you lead as they follow you. May your blessings, Lord, always encompass around them. And may the prayer of Jabez, Lord, be seen in their lives. Bless them indeed as Jabez requested. Then expound on their territory as a people. Expound on their territory, Lord, by making great miracles of even bringing the children out of this marriage. Developments of education, Lord, as they will be together as a family, may such be seen. May they not only be local as within this nation, but may they be found to be a universal people whose territory is expounded on. Lord, I pray for peaceful atmosphere always, to always hover around their home and family. I then pray the prayer of Jabez that you now protect them from any calamity that cometh from nowhere, Lord, that add them years and years, that they may grow together in peace and love, Lord, and unity. Lord, bless them indeed. And Lord, encompass around them indeed. And Lord, give them all their heart's desire. And may your will also be seen, Lord, in their lives. May they stick on you, Lord, as they always embrace only the kingdom and kingdom alone, Lord. Lord, I pray that may there be love triangle in this family. I pray, trusting in Jesus' name. Amen. Simama tu. We are going to sign later, but I want to make another declaration. Brother Alex, I've not given To you yet, I know you are saying, "Pastor, kindly do it fast."
Alex pok Amen.
Hallelujah. Pastor, do it fast. I want to take my wife.
Wacho ni Pastor kitime piyo akawo Amen.
Hallelujah. You know, that is what he is saying.
Ng'eni mano ema owacho e chunye.
And Charity is also saying that kindly, Pastor, you don't need to say much things here.
Charity be wacho niya, yaw pastor, Weche thore ok kony.
Just declare it now.
Wache awacha sani koro.
I'm doing it.
Atime.
Ah, yeah. I'm doing it now. Aha. By the power invested in me
Gi teko moket kuoma
as a minister of the gospel of Jesus Christ,
kaka jayalo mar injili mar Kristo,
and by legal jurisdiction,
kaachiel gi weche mag tong',
I now officially declare that Alex and Charity are now a husband and wife
koro akelo ayanga ni Alex gi Charity koro gin dichwo gi dhako
after the ordinance of God
bang' sawo mar Nyasaye
and according to the laws of this nation.
Kendo kaluwore gi chike mar pinyni.
What God has joined together, let no man put asunder.
Gima Nyasaye oriwo kanyakla, Kik dhano moro pogi. In thuolo.
Amen.
Amen.
We now want to sign the certificate. Kindly, matrons, help me with the table.
Matrons, konyauru gi mesa koro waket sei e certificate.
And as we bring the table, this family of Brother Stephen and Casey
Seche ma gikelo mesa, family mar Stephen gi Casey
is a very special family to this family.
En familia makende ahinya ne familia ni.
And actually, this wedding could not go on
Kendo kenyni ne ok nyal dhi nyime Ka ji abich ne onge.
without five of us. I,
En jadolo mar Yuogi, Stephen, Casey, Alex Gi Charity.
Stephen, Casey, Alex, and Charity. So we want to put it in writing that we have done it officially.
Koro wakete e andika Ni otime e yo ma oyanga.
Good.
Erokamano.
Good. We are signing it. There is a choir that was supposed to come. Oneno Nam SDA Church Choir.
Oneno Nam SDA Church Choir all the way from Kenya Lake Conference, thuolo maru kel wer.
Oh, watu wa Kenya Lake Conference wako hapa. Feel most welcome. Feel at Jesus' feet. Welcome to the pulpit. Preach the gospel.
Oneno Nam, kindly come mondo ukel wer.
Oneno akitupatia wimbo, Alex na Charity wanakuwa wanaweka pale sahihi zao. Giketo Wanyiso neno na mnango. Tunaambia aje tafadhali, amen. Wanaitwa Oneno na Ministers. Ukiangalia uniform iko sawa, sauti ziko sawa na wametupatia wimbo mzuri. Tunawaambia tena kwa mara ya mwisho, tunawaambia aje? Asante sana, thank you very much. Giving back to the pastor.
After declaring this marriage as an official marriage, I really want to advise and counsel all who are in this hall or this holy sanctuary that try as much as possible to also have this for yourself. Hallelujah. This is a very important document, a very important document. And indeed, for those who married informally, I encourage that you now go formally. In the new policies which may come, actually, it had come, but it is somehow halted, is it? Yeah. This one, wedding currently is not exceeding 1,900. But from next year and other years to come, it will be 50,000 plus. So if you are planning to do something for my sisters and brothers who are marching, kindly plan to see me privately. Hallelujah. You need to know one another, then you come and declare that, Pastor, they kindly help us so that we hurry, we want that certificate. Marriage is not going to be as usual. I now want to hand over this good certificate and the legal certificate to my brother. We also passed through this process anyway. Hallelujah. Tulipita hapa, tulipitia hii. Yeah, and it's good anyway. Those are blessings. I want to give this to my sister Charity. Charity, you may now rise. I want to give this to you, and then it's you who will choose where you will put it. As you put it, kindly be very keen to keep it, for you are the treasurer of the house, but then you can always decide on what to do. Take it, it is your document. We want to see where Charity is keeping her special property. Special indeed. I want to check as a minister. And kindly church, check with me. Wow. Nione. Very important document. A family document. All men, kindly have a look at this. Charity, in all your life, kindly always open that coat. And anything that you find in it, pick it. Those things are yours. Hallelujah. Kindly, Brother Alex, when you see her touch, just the same way you are humble today, humble yourself while she's checking the coat. Sio nimesema vizuri. Be very free in that coat. Check it. It's yours. Pick all the monies that you find. Use it appropriately. Hallelujah. God bless them in the name of Jesus. My work as a pastor seemingly is now ending. But then, before it ends, I want to invite the matron. I know you will have other things.
Pamoja na Mama Alex na Mama Alex na Mama Charity pia wakuje tujenge hili nyumba pamoja. Tunawaomba wakuje. Pastor atatuwekea foundation kwa sababu nyumba ikijengwa bila Mungu inaweza bomoka. So pastor ndiye anaweka msingi wa kwanza. Alafu wazazi, Mama Alex pamoja na Mama Charity watashika Mibaraka. Alafu Alex pamoja na Charity pia watajenga hilo nyumba, washike pamoja. Wako na wazazi wa kwanza, Kesi na Steve, tafadhali pia wasaidiane kujenga hili nyumba. Kiswahili. Ehe, pastor ataendelea kujenga kwa sababu yeye ndio spiritual leader kwa nyumba ya Alex na Charity. Wazazi waendelee pia kuwasaidia kwa sababu wao ndio wanaleta mibaraka. Wazazi wamejenga haraka hata wajangoja. Haya, Alex, Charity waendelee kujenga. Charity.
Haya, pastor ndio sasa anamaliza.
Haya. Sasa tunamaliza na Mungu. Pastor anaweka paa. Pastor anaweka paa na amejenga, na akimaliza atafunika na awaombee. Pastor, tunaomba utuombee, ubariki hii nyumba hili.
Shall we pray once again? Lord in heaven, we want to thank you once again for allowing us to use this figurative dust, that we may see into it that any time that we come together, Lord, to build a household, without you, there will be no any household at all. And Lord, now I really want to pray that may you blend this family of Brother Alex and Sister Charity. The heavenly blending is required of them, Lord. Descend with your heavenly power that you may always touch on them, blend them, and kindly bless them abundantly as they begin, and really walk with them in all their journeys in family life, Lord. For I pray, trusting in Jesus' name. Amen.
Na kile Mungu kimeunganisha, mwanadamu yeyote asikitenganishe. Amen.
Haya, asante sana DJ, asante sana DJ. Asante sana DJ. Tumesema what God has put together no man shall. What God has put together no man shall put asunder. At this point in time, thank you so much, Pastor, and may God bless the work of your hands. Pastor akiendelea kupigwa picha with the bride and the bridegroom, na wazazi pia tafadhali mnaweza kuja muingie kwenye picha. Wazazi, yes, hii kwanza itakuwa ni ya pastor na familia, alafu wazazi watakuja hapa pia wapate kupiga picha, kisha the bride and the groom watakuwa wanatoka wa kwanza na wazazi wao, wakifuatwa pale na the bridal team, na wengine wote tutabaki tumekaa. Bang ka gisetieko go picha, gibro wuok Alex gi Charity with the parents, kasto bridal team bro luwogi, jomamoko duto wadong' ka wabedo piny mondo mi wamiu program mabiro next. Pastor, weka smile. Asante. Correct. Correct. Correct.
Pastors, you can join the team. Pastors, you can also join here. Thank you. Pastors pia wanapiga picha pale. Pastor ameweka smile ya kizungu. Correct. Suti inaandamana na smile. Asante sana. Thank you so much. Sasa wazazi, mnaweza kuja sasa mpige picha peke yenu na watoto wenu. The parents to Charity, you can come and have a picture alongside Charity and Alex, after which wazazi wake Alex pia watakuja wapige picha. Mzee anaamua asimame pande gani. Asante. Asante. Hao ni watu wa maana. Asante sana wazazi wake Alex, tafadhali. Tafadhali. Wazazi walijua wanakuja sherehe kubwa. Ukiangalia suti, ukiangalia kina mami, wamepiga vazi zenyewe za hii siku. Asante sana. Alex bado alikuwa anataka mtu mmoja pia akuje hapa kwa picha, aje apige picha. Njoo tafadhali. Tafadhali, tafadhali, kuja, kuja. Mtu yote asitoke king'ato mora mora uogi. We are wrapping it up. DJ, nipatie ngoma kwa background kidogo. Music. Haya. Best man na best lady mmepiga picha? Best man na best lady. Last but not least, best man na best lady, mupige picha yenu ya kanisa, kisha Alex na Charity mtakuwa mnatuongoza kuondoka pamoja na wazazi. Then the bridal team mtafuata pale nyuma, wengine wote tubaki kama tumeketi. Wengine wote watabaki kama wameketi. Haya, asante sana. Asante sana. Asante sana kameramani, ningependa unitolee ama utasongeza nyuma kidogo. The best man and the best lady alongside the small kids. Unawapigia makofi wakipita tafadhali, unawapigia makofi, makofi. Haya, wazazi watafuata, wazazi tafadhali. Wazazi, wazazi, please. Thank you so much.
Asante
DJ. Wengine wote tafadhali. Tutakuwa tuko na photo session pale nje kidogo. DJ shikilia kabisa. Tutakuwa na photo session pale nje kidogo as we head for the reception. Kwa sababu ya wakati ni saa wabro reception kata chap chap so that we can go on with the program for this afternoon. Thank you so much.
Haya, ingia, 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 time hakuna.
DJ, twende kazi.
Nitie jomoko manyalo idho kanyo.